السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaregesha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwafikia na kutuwezesha tukaweza kukutana katika nyumba hii tukufu ili tuitekeleze ibada ya Ijumaa ambayo ni faradhi kwetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha mimi na wewe ya Uislamu na ya kuiona siku ya leo na kuweza kuweko mahali hapa mapema. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na neema hii, ametujalia sisi wanadamu neema nyingi sana, na kwa ule wingi wake Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, hata mkiamua kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi mukaidhibiti na kuishika ile hisabu yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukiamua kuketi kabisa kwenye meeting muhisabu neema za Mungu aliowaneemesha nazo, hamuwezi kutimiza idadi mukaijua, kwa sababu ni nyingi sana. Na sisi leo twataka tuiangalie moja katika hizo neema za Mwenyezi Mungu pamoja na matumizi yake. Ndugu zangu, kuna kitu chaitwa as-saut, sauti. Sauti ambazo Mwenyezi Mungu ametupa baadhi yetu na wengine hawakupewa. Sauti hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa yawezekana kama vile unavyomjua mtu fulani ni bubu, hazungumzi, ilikuwa yawezekana iwe mimi na wewe mabubu ambao hatuwezi kuzungumza. Kama vile unavyomjua mtu fulani hana sauti, akizungumza kama vile kuna kitu humu ndani cha mtafuna tafuna, ilikuwa yawezekana tuwe mimi na wewe, lakini Mwenyezi Mungu akawakosesha wale, akatupatia mimi na wewe. Hii ni neema kubwa sana Ambayo twatakikaniwa turegeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa hii ni'matu saut, neema ya sauti. Mambo haya ya sauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameyataja. Ameyataja kwa njia ya kwamba kuna watu sauti zao ziko juu. Kule kuwa juu si tatizo, tatizo ni ziko juu mahali gani? Sauti yako wewe ukiitoa waitoa kweli kweli, he wallah, wapi unapoitoa, wapi unapoitumia? Mwenyezi Mungu akayataja masala haya ya sauti katika Qur'ani na akayataja kwa kuwaonya wale ambao sauti zao ziko juu mahali ambapo haikustahiki sauti ziwe juu. Nenda ukasome mwanzo mwanzo wa Suratul Hujurati, Mwenyezi Mungu aliposema katika aya ya pili tu, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mwenyezi Mungu atuambia hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, musinyanyue sauti zenu zikawa ziko juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makatazo hayo. Sauti unapoitoa itoe, waitoa wapi? Lakini waitoa iwe juu ya sauti ya Mtume? Kitu hicho hakiwezekani. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Mwenyezi Mungu akaendelea, wala tajharu lahu bilqaul, na munapozungumza na mtumi musizungumze na mtumi kwa yale maneno ya waziwazi kabisa. Yani mtu alikuwa ana uwezo neno kulistiri akaongea lengine na akaeleweka, lakini akataja lile lile ambalo halileti picha mzuri. Alikuwa na uwezo wa kutoa badala ya lile na bado awe ameeleweka, lakini akawa na lazima ataje lile baya la moja kwa moja. Wala tajharu lahu bilqaul kajahri ba'dhikum li ba'd, kama munavyofanyiana baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Mwenyezi Mungu akaonya. Na haya maonyo ili yawe na nguvu ni pale mwisho Mwenyezi Mungu aliposema antahbata a'malukum, chungeni zisije zikapomoka amali zenu, ikawa mtu hana habari, sauti yake yuaitoa juu ya sauti ya Mtume, kumbe kitendo hicho matendo yake mema yapomoka, matendo yake mema yaanguka. Wa antum la tashuruna, na nyinyi hamutambui kuwa matendo yenu mema yanapomoka na yanaanguka. Katika aya hii imekuja kwa uwazi kabisa makatazo ya Muislamu kuinyanyua sauti yake, na hapa ilikuwa ni kuinyanyua mahali ambapo ni katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuinyanyua huko ikawa imepita sauti ya Mtume. Baadhi ya wanazuoni wasema aya hii ilikuwa yamzungumzia Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Ipo siku waliwahi kuzozana kidogo, ikawa Sayyidina Bakar yatoa maoni na Sayyidina Umar yatoa maoni yake. Sayyidina Bakar amwambia Mtume, ya Rasulullah, istamil fulan, mtumishe yule pale, yani mpatie jukumu. Kuna sahaba akamtaja. Sayyidina Umar akawa amwambia Mtume, ya Rasulullah, yule pale, yataja mwingine. Sauti zao zikapanda juu. Sayyidina Bakar yamtaja yule mtu na Sayyidina Umar yotaja mtu mwingine, na huku Mtume yuwaongelesha, lakini sauti zao ziko juu.
Saidina Bakar akamwambia Saidina Umar, mimi najua wewe haukumtaja yule mtu mwingine isipokuwa tu ni uwe uko tofauti na mimi, yani uwe uko kinyume na mimi. Mimi nimetaja huyu, wewe utaje wako. Saidina Umar ambia la, wewe umetaja yule umemwona yuwafaa, na mimi nimetaja huyu na mimi naona huyu ndio yuwafaa. Katika hali hii sauti zao zikanyanyuka. Baadhi ya wanazuoni wasema ndio ikateremka aya hini, musinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema sababu si hao, sababu ni bwana mmoja ambaye alikuwa katika masahaba ana sauti nzito. Kuna watu wanaitwa jahwariyu saut, sauti yake kubwa, hata akaongea na wewe maneno ya siri watu saba wasikia. Ndo siri basi yakwambia hivyo. Sasa ikiwa watu saba wasikia na hiyo ni siri, sijui ikiwa yakwambia jambo la dhahiri kutasikia watu wangapi. Kuna watu wako namna hiyo. Sasa huyo mmoja alikuwa yeye sauti yake iko hivyo, akizungumza na mtumi sauti yake iko juu. Aya hizi ziliposhuka aliona zamwambia yeye, akaenda nyumbani kwake akaketi kwa huzuni, huku akidhania yeye ndiye ambaye matendo yake yamepomoka, kwa sababu sauti yake ilikuwa ikiinuka juu ya sauti ya nani? Ya mtumi. Ikawa yasema mimi ni mtu wa motoni, mpaka mtume akamtumia salamu kwamba wewe ni katika watu wa peponi. Lakini pamoja na yote, madhumuni yake hii aya ni kwamba makatazo ya kuinyanyua sauti mahali ambapo si pake. Na haya ya hapa ilikuwa mahali ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hauwezi kunyanyua sauti mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aya ambazo vile vile zimekuja zikaonesha kunyanyua sauti mahala ambapo sipo haipendezi ni katika Suratu Luqman aya ya 19, wakati Sayyiduna Luqmanul Hakim alipokuwa akimwambia mtoto wake, amwambia waqsid fi mashyika waghlul min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Mwanangu, iqsid fi mashyik, unapotembea tembea mwendo wa wastani, tembea mwendo wa katikati, si haraka sana, si polepole sana, uwe uko katikati. Waqsid fi mashik. Kisha akamwambia waghlul min sautik, sauti yako iinamishe. Mwanangu, unapozungumza sauti yako iweke chini. Kwa nini amwambia iweke chini? Kwa sababu kitendo cha kunyanyua sauti mahali ambapo hapakustahiki kunyanyua sauti, kitendo hicho ni cha makosa. Sauti inyanyue, lakini mahali ambapo hastahiki sauti kufanywa nini? Kunyanyuliwa. Mahali ambapo haifai, amwambia mwanawe waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir, sauti inayochukiza ni sauti ya punda. Tumeisikia sauti ya punda sisi, anapoitoa ile sauti yake huitoa kwa nguvu ikasikika na kila mmoja na haina maana yoyote. Ni kama yamwambia weka sauti yako chini mwanangu, usiinue juu na haina maana, kama punda ainuavyo na haina nini? Haina maana. Weka sauti yako chini, kwa sababu sauti kuweka juu ni iwe ina maana ya kuiwekea juu. Bali sehemu nyingine katika Qur'an, katika ile ile Suratul Hujurati aya 4, Mwenyezi Mungu atuambia wale wenye kunyanyua sauti ovyo ovyo na ilhali hakuna la msingi pale, hawana akili. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun, hakika wale wanaokunadia wewe Mtume Muhammad nyuma ya vyumba, yani mtu yuko kule anza kumuita Mtume ya Rasulullah kule. Mwenyezi Mungu asema aktharuhum la yaqilun, wanaonanyua sauti kwa namna kama hizo akili hawana. Lau wana akili wangelikuja taratibu paka wafike mbele yako, kisha yale walionao wayaongee, wasingelikunyanyulia sauti wa kuwa kule na hakuna maana yoyote. Kwa ajili hii ndugu zangu, sauti ni neema, na ukijaaliwa sauti mzuri itumie.
Inue, kwa sababu imekatazwa kuinua sehemu isiyofaa. Sehemu zinazofaa inue, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa ili uweze kuifanyia kazi hiyo. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku, katika hali ya kuwa yuwatembea, akapita katika nyumba ya sahaba Abu Musa al-Ash'ari. Sayyiduna Abu Musa ni katika masahaba waliokuwa na sauti mzuri sana, lakini sauti nzuri hiyo akipenda sana kuitumia katika kusoma Qur'an, akipenda sana. Mtume alipopita akawa yuamsikia ndani kwake yuaisoma Qur'ani. Mtume alisimama hapo nje ya nyumba akaisikiza Qur'an, na katika baadhi ya riwaya malaika pia waliteremka wakawa wasikiza Qur'ani isomwavyo kwa sauti mzuri, si zile zetu za kujificha. Jamaa yuko hapa hasikii wasoma nini hapa, waogopa ukose, uambiwe unkosa, waogopa usikike. Sauti nzuri itoe. Siku ya pili Mtume alipokutana naye akamwambia, lau raaitani wa ana astami'u liqira'atika albariha, natamani ungeniona nimetulia jana usiku na kusikiza namna unavyoisoma Qur'ani kwa sauti mzuri kabisa, natamani ungeniona. Wale sahaba akamuuliza Mtume, Rasulullah, kweli ulikuwa uko hapo unisikiza? Mtume akamwambia naam, na niliketi muda ukasoma muda mrefu. Akamwambia Mtume, na lau ningejua kwamba wewe uko hapo wanisikiliza, la habbartuhu laka tahbira, ya Rasulullah, ningelikuchongea mchongo huo nikaichonga kisawasawa, ungekesha hapo. Maanake ni kama kumwambia ungeondoka alfajiri. Ni kama amwambia Mtume bado hujasikia kitu, sauti mzuri iko, na lau ningejua uko hapo basi ningeweka mzuri zaidi, lakini kwa sababu sikujua, basi hiyo hiyo ulojaliwa ndo hiyo hiyo ulojaliwa. Sauti mzuri, sauti mzuri yatakikaniwa itumike, na Mtume ametuhimiza katika Qur'an akatuambia, laisa minna man lam yataghanna bilquran, ambaye akisoma Qur'ani haghani si katika sisi. Yaani ukisoma Qur'ani kama gazeti tu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, wewe si katika sisi. Mtume amtaka yule ambaye akisoma Qur'ani huirembesha sauti yake, akaiweka sasa sauti yake, akaichonga ili Qur'ani iwe imetoka kwa sauti mzuri. Mtume katika kutuhimiza tutoe sauti mzuri kwenye Qur'ani akatuambia, laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, sauti huinuliwa juu, lakini huinuliwa mahali ambapo yastahiki sauti ile kuinuliwa. Mahali ambapo haistahiki, tumeshatanguliza kusema Mwenyezi Mungu ametukataza. Mahali yanapostahiki sauti inuliwe, na mojawapo wa sehemu zinazostahiki ni wakati inaposomwa Qur'an. Inua sauti. Katika sehemu ambazo sauti yastahiki kuinuliwa, ndugu zangu, ni pale unapoona jambo ambalo laharibika na wewe uwezo wa kulitengeneza unao, inua sauti ili ulitengeneze. Na haya yako kwa uwazi katika suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomjaalia Nabii Yusuf akatoka jela akaingizwa katika kasri ya mfalme kwa sababu ya kuitafsiri ndoto ya inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudhrin wa ukhra yabisat. Kwa kuweza kuitafsiri ndoto hiyo ya mfalme, ng'ombe saba ambazo zimenona zala ng'ombe zengine saba zilokonda, na sumbul visuke vya ngano ama kama ni vya mahindi visaba vilivyo Ukijani mzuri na vingine visaba ambavyo vimekauka. Hii ndoto ina maana gani? Nabii Yusuf kwa kuweza kuitafsiri akatolewa katika jela na mfalme. Alimfasiria mfalme akamwambia, tazrauna sab'a sinina daaba, Mwenyezi Mungu atawajalia miaka 7 ya uvunaji mzuri. Usiulize namna mazao yalivyo mengi kwenye mashamba, miaka 7 mizima. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi, kila mkivuna wekeni katika visuke vyake, hifadhini, kwa sababu baada ya hapo kutakuja miaka 7 ambayo ni mikali. Hii miaka 7 mikali itakuwa ni njaa kweli kweli, itawabidi mule kile ambacho mulikieka katika ile miaka 7 ya mavuno. Mfalme aliposikia hii tafsiri, na hakuna tafsiri ambayo imenyooka imeelekea na ndiyo kuliko hiyo, akauliza, ni nani ambaye atalibeba jukumu hili? Kuanzia sasa asimamie mambo ya ukulima, kuanzia sasa asimamie hazina za ardhi, kuanzia sasa awe yeye ndiyo atakayetujalia tuweze kuhifadhi hizo riziki. Nani? Wakati huo Nabii Yusuf alayhi salam lau angeliendelea kunyamaza, basi jambo lile lingelichukuliwa na mtu ambaye asingeweza kulitekeleza, hatimaye watu wangeangamia kwa njaa. Nabii Yusuf yeye mwenyewe, kwa kuwa hapa ni mahali utakani kuficha sauti, toa sauti. Hapa ni mahali usipotoa sauti yako kutaharibika. Aliinua sauti yake akamwambia mfalme, ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Ee mfalme, hayo mambo ya hazina, hayo mambo ya usimamiaji, hayo mambo ya kuangalia ukulima nipe mimi, kwa sababu inni hafidhun alim, mimi ni hafidh, ni mtu wa kuhifadhi sana, na ni alim, ni mjuzi. Baadhi ya wanazuoni wasema alikuwa akikusudia kwamba yeye ni katib na ni qari, ajua kuandika na ajua kusoma. Na zama kama hizo ni zama wewe ukiwa wajua kuandika na kusoma, huwa daraja yako iko tofauti na wale ambao hawajui kuandika wala hawajui kusoma. Inni hafidhun alim. Akainua sauti yake, na kwa sababu ya kuinua sauti hapo, kwa sababu ya kujaribu kuinua sauti yake ili kusiharibike, hakukuharibika bali kulitengezeka. Watu wa Misri wakasalimika na baa la njaa, na hata wale walioko jirani na wao pia wakasalimika na baa la njaa, kwa sababu ya kile alichokifanya Nabii Yusuf alayhi salam cha kunyanyua sauti na kusema jukumu hilo nipatie mimi. Sauti hunyanyuliwa, lakini mahali inapostahiki kunyanyuliwa. Nena kamtizame na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa wakati akipewa utume na Mwenyezi Mungu, na ilhali ulimi wake si fasaha, na yuwajijua yeye mwenyewe, mimi siko fasaha, hakuona ubakhili, hakuona uzito kunyanyua sauti yake amwambie, amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hili jukumu nzito na mimi naona peke yangu siliwezi, mpe na ndugu yangu, tuwe wawili, ili kusudi mimi nikisema kitu ikawa hakikueleweka, ndugu yangu yuakiweka wazi, kinaeleweka, dini inakwenda mbele. Qur'ani inatuambia katika Suratul Qasas, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ndugu yangu Harun yuko na ulimi fasaha zaidi kuliko mimi, maneno yake yaeleweka kuliko mimi. Hapa Nabii Musa amenyanyua sauti, si mambo na ameambiwa Musa, wewe tumekuchagua kuanzia sasa ni nabii, na yajijua kwamba lile jukumu litakuwa na mtihani upande fulani, lakini he wallah, sawa sawa, kisha likaharibike. Nyanyua sauti useme. Nabii Musa akanyanyua sauti akasema, Ya Rabbi, jukumu nimelipokea, lakini nakuomba na ndugu yangu pia ungelimuingiza katika hili jambo, kwa sababu peke yangu naona upande wa ufasaha itakuwa mtihani, lakini ukimweka ndugu yangu, fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni, ndugu yangu mimi nikisema kitu akikueleweka, yeye akiweka sawa, jambo litasonga mbele, litaeleweka na mambo yatakuwa sawa. Hivyo hivyo ndivyo katika Suratu Taha, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ya Rabbi, huyu ndugu yangu, ushdud bihi azri, ukaze mgongo wangu kupitia yeye, wa ashrikhu fi amri, mshirikishe tuwe sote. Hivi ndivyo inavyotakikana, sauti itolewe, lakini mahali ambapo sauti yafaa kutolewa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuyatilia nguvu haya akatuambia maneno haya, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Yoyote atakayeona kitendo cha munkar, kitendo kiovu chafanyika, na anao uwezo wa kukikemea kwa mkono, kutumia nguvu, falyughayyirhu biyadihi, tumia mkono ukiondoe. Fa in lam yastati', kama uwezo huo hana, Mtume akasema fabilisanihi, inua sauti useme. Wewe kutumia mkono huwezi, basi hata kuinua sauti uambie jamaa hiyo ni haramu pia huwezi. Hata kuinua sauti useme jamaa hizo ni dhambi pia huwezi. Inua sauti, Mtume akwambia fa in lam yastati' fabilisanihi, inua ulimi sema kwamba jamaa hicho kitendo hakifai, hilo jambo ni haramu, hayo mnayoyafanya sio. Hivi ndivyo tunavyofundishwa. Sauti nyanyue, lakini inyanyue katika mambo ambayo yastahiki kunyanyuliwa. Ndugu zangu, haya yote tuloyazungumza, ya wapi tuinue sauti, wapi tusiinue sauti, ni mahali gani sauti hutoinua, wapi utainua, haya yote tuliyozungumza ni kwa sababu ya kulikusudia jambo chafu, jambo ovu, jambo baya ambalo lajaribu kulazimishwa kuingizwa huku kwetu ili tu lionekane ni jambo ambalo ni zuri na lafaa, nalo ni jambo la kaumu Luti. Mwanamume atoke sasa, hataki tena mke wa kuoa, ataka kwenda kumuoa mwanamme mwenziwe. Na mwanamke atoke sasa, hataki tena mume wa kumuoa, ataka kwenda kusagana na mwanamke mwenziwe. Matendo haya tukisema duniani hayako twakosea. Duniani yako, lakini jinsi yanavyolazimishwa yaonekane halali, hapo ndipo ambapo haiwezekani na haitowezekana, na mahali pa kunyanyua sauti ni hapo. Sasa itakuwa namna gani unyamaze wewe wakati kwa tangazwa mwanao aje ageuzwe mwanamke? Itakuwa namna gani unyamaze wewe wakati watu wapigana ili kesho na kesho kutwa mtoto wako aje awe khanithi? Itakuwa namna gani unyamaze? Sasa wewe utatoa sauti wapi? Hebu tuambie. Ukiibiwa ndo utalalamika? Wewe watoa sauti mahali gani? Ikiwa kwenye munkar na uchafu mkubwa kama kimya mwenyewe, ahlan wa sahla, wao ndio wenye nguvu bana, tafanyaje? Wajua tena wakisema kusema nini shekhe? Inua sauti yako ubainishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuonesha katika Qur'an Watu waliokuwa na vitendo kama hivi nini aliwafanya? Watu wa Nabii Lut nini walifanywa? Mke wa Nabii Allah Ibrahim alizawadiwa zawadi ya mtoto kwa sababu ya kufurahika kwamba hawa watu waenda kuondoshwa, hawa watu waenda kuangamizwa. Kufurahika tu akazawadiwa mtoto. Nabii Allah Ibrahim wakati huo watu wa Luti wakiwa wayafanya hayo, na Nabii Ibrahim pia ni nabii, yuko sehemu nyingine. Watu wa Nabii Luti wako sehemu nyingine na Nabii Ibrahim yuko sehemu nyingine. Wote ni manabii wawili na wanajuana nani jamaa. Na habari zinazofanyika kule huku zajulikana, lakini watu wanalaani, wale kule bado wanaendelea. Nabii wao anawakataza, bado wanaendelea. Kisha wanaendelea kwa uovu kabisa, wanampana vitisho, wanamwambia usijaribu kuleta wageni wa kiume hapa mjini, tusilaumiane. Tusilaumiane kabisa, tushakwambia wewe kama atakuleta wageni wa kike, wa kike hatuna habari nao. Ama wageni wakiwa wa kiume tutawapapura, wageni wakiwa wa kiume tutawakamata. Hatutaki wageni hapa, wewe twajua wapenda penda wageni, basi tushakwambia hatutaki lawama. Wale malaika waliotumwa na Mwenyezi Mungu kwenda wakawaangamize watu wa Nabii Luti, kwanza walipita pale kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim akawachinjia kijing'ombe kizuri, akawapikia vizuri. Wakati yuwala na wageni wake akidhania binadamu au na watu mikono yao haifiki kwenye vyakula. Hawa watu gani ambao mtu mkono apeleka kwenye chakula haufiki? Alipokuwa yuastaajabu staajabu, wao wenyewe wakamwambia usistaajabu, kwa sababu sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, tumetumwa twende tukawaangamize watu wa nani? Wa Lut. Yule mke wa Nabii Ibrahimu aliposikia Qur'ani yasema wamraatuhu fi sarratin faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha waqalat ajuzun aqim. Mke wa Nabii Ibrahimu alisikia raha, huwa mzizi mchafu wenda kuondoshwa. Malaika wakamwambia umefurahika, utazaa inshallah. Kwa ile furaha tu utapata mtoto. Mimi kizere, ajuzu naqim, kikongwe, kitasa, sizai. Maanake umri wa kuzaa kwa yule mwanamke pia umeisha, hazai tena. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameandika azae, lazima atafanya nini? Atazaa, hata kama ana miaka 210 atazaa. Ikawa sababu ya mke wa Nabii Ibrahim alayhi salam kupata mtoto, na ndio wale watu wa Nabii Lutu wakenda wakaangamiziliwa mbali. Wakati wa malaika wamefika nyumbani kwa Nabii Lutu, habari tayari hawa washamiminika watu, watoe watoe. Hebu angalau uchafu ulikuwa umefika mahali gani? Yani hakuna tena hata haya, hakuna tena hata kuogopa, mji mzima watu mahanithi, watoe toa taka. Wale malaika wakamwambia Nabii Lutu, hata usipate shida, wewe nenda na jamaa zako, tuachie sisi hawa, hawa tunajua tutafanya nini. Qur'ani yasema tulikigeuza kile kijiji chao juu kukawa chini, kikanyanyuliwa mpaka karibu na wingu wa dunia, mpaka kuku akiwika katika ile ardhi iliyonyanyuliwa yuasikika kama yuwika hapo wingu wa kwanza, namna kilivyopelekwa juu, kisha kikageuzwa, halafu akikuachiliwa kianguke, kikaletwa pu. Hawa watu walikuwa wamemkasirisha vipi Mwenyezi Mungu? Hawa watu walikuwa wamemuudhi vipi Mwenyezi Mungu? Wakaangamizwa na kumalizwa kabisa wote. Kisha Mwenyezi Mungu katika kuonya akasema, adhabu tuliowapa wao basi wama dhalika ala dhalimina bibaid, haya watu watakaodhulumu na haya hayako mbali, yanaweza yakawajilia wao bila tatizo lolote. Leo kwa kuwa tuna njaa sisi, kwa kuwa twataka misaada sisi, twalazimishwa, na tusipokubali twanyimwa hiyo misaada. Lazima mukubali Kuanzia sasa iwe hakuna tofauti baina ya Salimu na Fatuma, hakuna tofauti baina ya sijui nani na nani. Mume ni mke, mke mume. Wewe ni vile unavyotaka kuwa. Labda uliumbwa mume lakini hukuridhika, na labda uliumbwa mke lakini hukupenda. Ulitaka mume uwe mke, mke alitaka mume. Waweza kuwa utakavyo. Haya ndio yanayolazimishwa duniani, na si mambo ya siri tena, ni mambo ambayo yajulikaniwa ulimwengu mzima, mpaka na bendera zimetengenezwa za vyama kabisa LGBTQ vafahamika. Hawa watu si maskini, hawa watu hawakukosa kazi, wataka kuharibu huu umma. Hawa watu si wapumbavu mpaka wawe wajaribu haya yote wana yao walioyalenga. Wameulenga huu umma wa Kiislamu. Wao tayari yao yamekwisha, wameamua hatutaki tubakishe watu katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, mpaka bidhaa wanazouza wamezieka hivi sasa, viatu, miamvuli, sijui neti, sijui vitani za watoto zile, kila kitu kiko na kiko bei rahisi kuliko kile ambacho ni cha kawaida wewe ukikinunua tangu zamani. Kile kama chauzwa 300 chao 150. Kile kama chauzwa 1000 chao ni 500. Ilmuradi tu ununue, uwe wewe umesapoti masala hayo ya uhanithi na uchafu wa wanaume kwenda kushika wanaume wenzao. Mahali pa kunyanyua sauti ni hapa, mahali pa kukemea ni hapa. Na hata katika swala zetu kunuti zilifaa hivi sasa, kunutu nazila zikithiri, hata kwa wale wasioitakidi kunuti ya kila siku ilifaa ile nazila wanaoitakidi sasa ndio imiminike kila swala kutolewa kunuti. Hawa watu Mwenyezi Mungu awaondoe duniani hawa. Hawa watu Mwenyezi Mungu awamalize. Kilichotusikitisha zaidi ni kuona mahakama kuu ya hapa kwetu nchini juzi nayo pia imetoa kwamba sasa hawa watu waruhusiwa kuwa na vyama vyao na kuwa na taasisi zao na vikundi vyao, lakini bado yale matendo yao hayaruhusiwi. Nashindwa kuyataja waziwazi, lakini nafahamika ninachokizungumza. Chama cha ruhusiwa, wao wana chama chao kinachotetea haki zao na kuwa defense wale watu wao, lakini matendo hayaruhusiwi. Sasa waenda kuwa defense watu gani kama matendo hayaruhusiwi? Yaani waenda kumtetea nani? Hivi kweli kutatengenezwa chama cha kuwatetea wezi kama hakuna wezi? Kutatengenezwa chama cha kuwatetea sijui watu gani kama watu hakuna? Bangi katika hii nchi ni haramu, yavutwa ama haivutwi? Hivi leo wenye mabangi wakiambiwa watengeneze chama ndo alafu kuvuta bado haifai, lakini chama tengenezeni, wameambiwa nini? Ndio wameambiwa wavute shekhe. Leo hii tuambiwe uwizi katika hii nchi haufai, lakini waezi waweza tengeneza chama chao cha kuwatetea wezi. Sasa ndio uambia nini hawezi? Eti hawafai kufanya matendo yao, lakini chama haruhusiwa kutengeneza. Wallahi wabillahi watallahi, Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba jambo hili halifai, halifai hata likazungumzwa na nani, wacha kuzungumzwa na hawa makadhi wakuu wa Kenya, hata likazungumzwa na kadhi wa dunia nzima, haramu ni haramu vile vile, hata ikashikwa na watu milioni ngapi, ni haramu vile vile, haitobadilika. La halali ni la halali vile vile, hata duniani watu wote wakakubaliana kusema hili si halali ni haramu, ni halali vile vile. Ndugu zangu Waislamu, haya masala lazima tuyakemee vikali, kwa sababu huku mbele tunakokwenda kilichobakia ni masala haya sasa yaje yatiwe mashuleni, ni masala haya sasa yaje yawe watoto wafundishwa kama namna yanavyofundishwa sehemu zingine. Lazima tuyakemee kwa maslaha ya dini yetu, kwa maslaha ya watoto wetu na kwa maslaha ya mila zetu. Haya mambo lazima tuyakatae, na yoyote ambaye yuanyamaza hasemi, Na uwezo wa kusema anao, basi awe aogope asiingie katika yale maneno asakitu anil haqi shaitanun akhras, achunge asiingie huko. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe na haya mambo. Mwenyezi Mungu ayaondoshe, si kwetu tu, ayaondoe ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu ayaondoshe hata kutajwa kwake yasitajwe tena. Mwenyezi Mungu atusafishie familia zetu. Mwenyezi Mungu atuokolee vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu atulindie watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.